Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Ukae vizuri, anaweza akakupiga tukio hapa kama una simu yako, una funguo ya gari umeweka vibaya, anaondoka nayo na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Ile ilishia kukuletea matatizo labda kwenye maisha, tukirudi kwenye maisha halisi.
Yeah, of course kwa hii kiwango kilichofikia Bongo Dar es Salaam nimeshapata sana matatizo, sio mara moja mara mbili. Kupata kwangu matatizo nilikuwa nakosa baadhi ya huduma za kibinadamu. Mimi naweza nikaa na kijisenti changu nikaenda kukiweka akiba. Ninapoingia kwenye mabenki kwa ajili ya kuweka akiba zangu, basi nilikuwa naleta kimuemue kidogo. Watu wanahamaki wakiniona nimeingia mule, watu wanashindwa kufanya vitu vyao, mwenye pochi analishikilia, mwenye simu anatia mfukoni. Kama mtu alikuwa anajaza kaeka burungutu lake la hela, anaacha kujaza ile fomu ya kuwekea fedha, inabidi azishike zile hela. Na nimekamatwa mara nyingi, polisi wanaanza kuona watu wamehamaki. Nikikamatwa nikiuliza, bwana mimi ni msanii, na watu wakiuliza bwana vipi mbona umehamaki? Ah, huyu bwana tumwamini ni msanii, lakini wanacheka. Baadhi ya benki wakawa wamenipa kipaumbele cha kuingia kwenye staff, kwa maana nilikuwa naingilia mlango, naingilia wafanyakazi, napewa huduma zote kule, then natoka bila mtu kuniona. Kwa hiyo naweza nikaenda kwenye duka wanazouza vitu vya thamani, kwa maana ya labda wanaweza kwenda kununua saa, simu, au kaenda sonara, unapata tabu sana. Kwa sababu ukishaingia dukani mtu anakuangalia kila unachokiangaza, na wewe ukiendelea kuchagua kupoteza muda unaonekana huyu jamaa anachukulia timing nini huyu. Kwa hiyo unashindwa, maana yake unakosa uhuru na wewe pia, kwa sababu unaangaliwa wewe tu kuliko mteja mwingine. So hivyo vitu nimekumbana navyo.
Okay, sawa.
Yeah.
Bongo Dar es Salaam ni kama nilivyosema hapo mwanzo, ni jina kubwa, lakini pia ilikuwa ni filamu ambayo ilikuwa nzuri sana na ilikuwa inapendwa. Naamini mpaka sasa hivi ukisema unaingia mzigoni, unaweka sehemu fulani, watu wanafuatilia. Kuna kipindi ambacho ulifanya kazi na Diamond Wasafi pale Bongo Dar es Salaam ikawa inaruka, lakini ikawa imeruka episode kadhaa, nadhani kama season kadhaa hivi, baadaye ikawa kimya.
Yeah.
What really happened? Labda kuna sehemu ilifika mkashindwa kuelewana na Diamond.
Ya kwa Diamond tulionyesha Wasafi TV kweli, tulionyesha series yetu ya Bongo Dar es Salaam kwa kipindi fulani, lakini kilikuwa kipindi kigumu kidogo, kibaya, kwa maana ilikuwa kipindi imeingia corona, ilikuwa ni mwaka 2020. Ilikuwa 2020 ile ndio tulikuwa tumeingia mkataba, wakati tunaonyesha kile kipindi ndio kipindi corona imechachamaa sana, hata namna kushuti kukutana watu ilikuwa kidogo makatazo ya Wizara ya Afya na vitu kama hivyo, yeye ukadorola, alafu kipindi kikakosa wadhamini, sponsor. Nilikuwa najitoa mimi mwenyewe mfukoni mpaka nikaishiwa fedha, mazingira yakawa magumu, kwa hiyo tukawa tumekatisha mkataba hivyo. Lakini najiandaa tena kurudisha kwa sababu nishaanza kuongea na baadhi ya vituo vya television na mambo yanaenda vizuri. Mungu akijalia, nadhani mwaka huu watazamaji wataiona Bongo Dar es Salaam kwenye kituo chochote cha television.
Okay.
Yeah.
Kuna msanii mmoja wa filamu nilimsikia akisema kuwa sisi tunawasapoti sana wasanii wa muziki wa Bongo Flava, ila wao wasanii wa muziki wa Bongo Flava hawatusapoti sisi wasanii wa filamu, na akawa anawasa wasanii wenzake wa filamu waache kuwasapoti wasanii wa Bongo Flava ili iwe win-win situation na vitu kama hivyo. Is it true kuwa you guys wa wasanii wa filamu mnawasapoti hao wasanii wa muziki alafu wao hawasapoti kama ambavyo you guys mnawasapoti?
Unajua support ni watu wengi hawajaelewa, labda wanataka msanii wa Bongo Flava aje acheze, lakini anaweza akakutengenezea nyimbo. Hizi nyimbo tunaona zinaimbwa kwenye opening, hata ukiangalia Dosari utasikia Dosari zimeimbwa na wasanii wa Bongo Flava, sio mimi. Na support yake mtu anaweza kaenda ukawa okay, Diamond, mimi nataka unitengezee jingo fulani hivi. Kwa sababu wewe umeshawahi kushiriki katika video zake, kama hivi mathalan mimi nimeshiriki video ya Harmonize, nimeshiriki video ya Diamond na wasanii wakubwa kama ni Lady Jaydee, ya haya anaishi wapi, unajua wengi wameona video ilifanya vizuri. Sidhani kama nikimfuata Lady Jaydee nikamwambia kwamba mimi nina shida kitu hiki akakataa, au nikamfuata Diamond mimi nina shida. Mimi nimewahi kusaidiwa na hao niliowataja kwa vitu ambavyo nilikuwa nikihitaji. Hata jingo nikamwambia Harmonize zungumzie ujio wa Bongo Dar es Salaam hapa, hata sasa hiyo anakuambia leta kamera tuongee. Sasa sikamsaidia. Sio lazima aje play kwenye nani kwenye series yangu. Lakini anaweza akakutengenezea soundtrack. Au anaweza akakutengenezea labda jingo, au anaweza akakutengenezea opening akaimba kama Bongo Dar es Salaam, kwa sababu hata kibwagizo cha Bongo Dar es Salaam, Bongo Dar es Salaam kile kinachoanza kimeimbwa na mwanamuziki.
Okay.
Yeah.
Inaweza ikawa kwa rahisi kwa Harmonize kwa sababu mlifanya kazi wote na ulishiriki kwenye video yake, ikawa ni win-win situation. Sasa hivi nadhani ukimfuata wewe akufanyie labda jingle ya filamu yako mpya inawezekana.
Inawezekana. Ndio maana nikasema ni namna gani pia wewe umejitoa. Tusiseme tu sisi wao hawajitoi kwetu.
Ni namna gani pia wewe umejitoa kwao. Na wao wanathamini, pia wanalalamika kwamba basi kwa sababu wewe ni Dude, ukiwaambia bana Diamond kanipigia simu labda bwana samahani bro, nataka ushiriki kwenye kipande cha video yangu, au unajua Diamond nipe milioni 10. Brother sina hiyo na milioni 2 bwana nisaidie. Milioni 2 sifanyi. Usizani naye ukienda. Lakini ukimwambia bwana brother naomba ushiriki, niandae hela ngapi brother? Akamwambia wewe Diamond, kwa wewe angalia mimi hadhi yangu unaweza kunipa hela ngapi? Kaka mimi naomba nikupe milioni 1. Asante. Kwa namna ukija kumrudia na shida yako brother, na alijipangia mwenyewe kukulipa, hawezi kuacha kukusaidia. Hata yeye anaweza akakusaidia. Of course mimi nazungumzia tena, tuna tofauti katika kuplay na msaada mwingine. Inawezekana sisi rahisi kwa pia kwao kwenye kucheza kuliko kuimba. Aweza kaita Dude njoo ingize chorus hapa. Ngumu, nitakwenda kama video. Lakini pia na wewe kumwambia njoo ucheze hapa filamu itakuwa ngumu, lakini ukisema unataka kisauti aongee au atie kibwagizo, simple. Hivyo ni vitu ambavyo ni ngumu wao kufanya na sisi kufanya, lakini tunashirikiana vizuri. Mimi naona tunashirikiana vizuri sana. Kama kuna mtu analalamika, of course analalamika, pengine naye pia mgumu kushiriki kwenye vitu kama hivyo. Wewe ukiwa mwenda kuzika sana kwa watu wanakuona kila msiba. Ukipata na shida msiba huwezi kulalamika kwamba mbona watu hawaji. Watu watakuja nani sasa yule mtu akwenda sana kwenye shida za watu. Utapojitoa usimendekeze sana fedha. Unapofanya kazi na hasa watu ambao mnaingiliana kikazi, achana na mambo ya makampuni na vitu kama hivi. Lakini unapojua kabisa mathalan naongea na wewe mwandishi wa habari, siwezi kukwambia bwana nipe hela ndo tufanye interview. Nitafanya interview kwa sababu siku na jambo langu nikikuita utakuja utasema jamaa poa sana, hana shida, ukimuita kwenye interview ya hapa. Ndio hivyo tunashirikiana. Kwa hiyo tusilalamike sisi wao washiriki wakati pengine tunashiriki kwa gharama. Nikisema hivyo pengine umemwambia mtu nipe milioni 5 nishiriki video yako, anaweza akakupa, labda wewe Dude, labda wewe JB, labda wewe Ray, labda wewe Masepetu au Johari au nani. Lakini mwisho wa siku na ukiwa na kazi yako atakwambia nipe milioni 50. Niliwahi kukupa milioni 5 kushiriki katika video yangu. Unarudi unalalamika, unaona watu shirikiani. Hapana, ulitanguliza kitu kigumu kwake kimesababisha wewe upate ugumu kwenye kudeliver, kwenye kurejesha.
Sawa, maswali mawili ya mwisho. Nimekuwa nikisikia baadhi ya wasanii wachanga wa filamu wanalalamika sana kwamba you guys ma legend waga mnavimba sana na vijana vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini kwa kweli kwa tofauti kidogo nimeona umeshiriki kwenye tamthilia kadhaa za Clam ambazo anazifanya na huwa anazipost YouTube na vitu kama hivyo.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho kilikuvutia kwake au ni ushawishi gani ambao alikushawishi ukasema let's do it Clam?
Mimi nimeanza kusaidia watu wengi ikiwa bado. Msanii kama Chekibudi nimemleta mimi kwenye fani mwaka 2000. Msanii kama Cloud, Mtanga, Mau, Dr. Almasi huyo hapo yuko hapa. Sasa hivi Dosari anacheza kama nani, anacheza kama sawa, mimi mwenyewe ndo nacheza Jabali, anacheza kama okay, yuko kwenye Dosari. Nimeanza kusaidia watu miaka ya 2000. Sababu mimi mwenyewe nimeanza kuonekana kwenye fani miaka ya 99, 1999. Tangia miaka 2000 nimesaidia watu wengi. Watu wanamuona Clam, of course. Mimi nikimuona mtu anafanya vizuri na msupport. Nimekuwa nikicomment kwenye social media zake, naye alivyoona akashtuka, usi brother Dude. Brother basi nisukume kidogo ndugu yako bwana, unafanya vizuri bwana mdogo, hongera, big up sana na nini na hizo, yani kumpa up. Naye akaomba bwana, unaweza kunisaidia, mimi sina hela kukulipa brother. Nikamwambia kwa unachokifanya mimi nitakusupport. Masuala ya fedha achana nayo. Kwa hiyo namsupport mtu kwa sababu baadaye anaweza kaja kama mkubwa ukasikia yuko Hollywood, Bollywood na sehemu zingine duniani. Ni vizuri ukasupport mtu, usitegemee marejesho, lakini kuna siku utakuja kunufaika na kile anachokifanya. Leo hii na wasanii wengi nikiwaangalia wanafanya vizuri kwenye fani ya filamu na tamthilia, wamepita mikononi mwangu. Kwa hiyo najisikia faraja. Si lazima wanilipe hicho walichopata, lakini mimi au nikimsikia mtu anafanya interview kama anavyofanya Dr. Almasi hapa, na kila sambana kanitoa mimi nikiwa manager wa hoteli nafanya kazi Mbeya mwaka 2000 kwa 2019. 2009. Nimemkuta Mbeya, ni mfanyakazi tu wa hoteli, ni hotelia. Nikamwambia na series yangu nataka ufanye Bongo Dar es Salaam. Nikamchezesha Bongo Dar es Salaam, ndo alivyotoka kaacha paka kazi alizokuwa anafanya sasa hivi anafanya. So wako wengi, kwa hiyo watu wanamuona Clam kwa sasa hivi, lakini mimi nimeanza zamani. Ndio maana nimetaja majina ya watu ambao wamepitia mikononi mwangu.